Nataka kusoma neno la Mungu tu kwa dakika chache. Tusoma kitabu ya Wagalatia sura 3, tusomee pale. Wagalatia sura 3 mstari wake wa 26. Galati 3:26 tunaruka na 27. Amena. Amen. Wagalatia 3:26 27. Tuko nataka kuzungumzia somo fupi ambayo inasema siri za kuitwa watoto wa Mungu. Amena. Siri za kuitwa watoto wa Mungu. Amen, amena. Siri za kuitwa watoto wa Mungu. Unajua kama ndugu yangu, watu wote ni watu wa Mungu, lakini watu wote hawako watoto wa Mungu. Amen, amena. Batu yote ni batu ya Mungu, lakini haiko bote njo biko batoto ya Mungu au bana ya Mungu. Amen, amen. Sasa hizi siri zitakusaidia kujua nani njo iko mtu wa Mungu na nani njo iko mtoto wa Mungu. Amen, amen. Amen. Sasa na tunapata siri ya kwanza ya batoto yote ya Mungu, bale benye banaitwa ba enfant de Dieu, bale banaitwa ba fils de Dieu au ba fille de Dieu. Tunaangalia tunaipata Wagalatia 3:2-6. Tunasoma kwanza ya kwanza pale. Verse inasema nini?
Wagalatia 6, Wagalatia 3:26 tunasoma katika jina la Yesu.
Wagalatia 3 verse. Amen. Inasema nini?
Maana nyinyi yote
Maana nyinyi yote ni wana wa Mungu kwa imani katika Yesu Kristo.
ni wana wa Mungu kwa imani katika Yesu Kristo. Amen.
Amena, amena.
Amen.
Batu yote banakuwa batoto ya Mungu kwa njia gani? Kwa imani. Maana njia ya kwanza ya kuita mtoto wa Mungu ni kuamini. Amen, amen. Hivi tu mmeamini hapa, hamko tena mbatu ya Mungu, mnakuwa batoto ya Mungu. Amen, amen. Amen, amen. Hamko tena muwale watu. Vile tu mnaamini mnaanza itwa batoto ya Mungu. Kwa njia ya imani mnaitwa wana wa Mungu. 27, soma na 27. Tunaenda kusiri ya pili kwa sababu tuko nagomboa muda. 27 inasema nini?
Maana nyinyi yote mliobatizwa na kuingizwa katika Kristo
Maana nyinyi yote muliobatizwa na kuingizwa katika Kristo
mumevaa Kristo.
mumevaa Kristo. Amena.
Amen.
Manake hii ubatizo yenye mtafanya leo mwa maji mengi mnavala Kristo. Amen, amen. Amen. Ya kwanza ni njia ya imani, na mnajua kama imani na kuyawa kwa kusikia nini? Kwa kusikia. Haiko kwa kusikia maneno ya watu, kwa kusikia neno la Mungu. Muda mwingi mama alibafundisha mkasikia neno na mkaamini. Sasa leo mnafika kwa njia ya pili ili muvae Kristo. Maana ya ubatizo inafanya sasa tumuvae Kristo. Sasa tunamvala sasa, sisi tunavalaka mango, tunamvala sasa kabisa na kuenea mzuri. Amen, amen. Na mhubiri mwanzo akasema aseme pale sasa Yesu anakuwa sasa tu juste uko ananienea sasa mzuri mzuri. Kama unaenda punguza nguo yako ikakuenea, sasa pale kabisa anaenea mzuri. Maana siri ya pili ya kusudi mtu aite mtoto wa Mungu ni njia ya ubatizo. Ubatizo kwa maji mengi tunazamishwa, sababu kama tunabatizwa tunakuwa tunazamishwa, tunakufa pamoja na nani? Na Kristo. Tunakufa na kufufuka pamoja na Kristo. Tunafisha matendo ya zamani na matendo yalikuwa natusumbua, tunaanza sasa matendo mapya na pamoja na nini? Na Yesu Kristo. Amen, amen. Amen. Maana hata ulikuwaka mwizi hivi tu unafika leo vile vyote tutaviacha mule. Hapa deja Mungu anaanza na wewe sambamba sasa. Amen, amen. Amen. Tukamate wa Galatia sura 4 tumalizie pale.
Sura 4
Deja kamata wa Galatia sura 4 6-7 inasema nini?
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amena.
Lakini kwa sababu nyinyi ni wana,
Asa sababu nyie muko batoto ya Mungu sasa, muko tena mubatu ya Mungu, mnakuwa sasa batoto ya Mungu.
Mungu alituma Roho
Mungu atatuma roho wake wa mwana wake katika mioyo yenu,
ya mwana wake katika mioyo yenu, anayelia Aba, Baba. Amen.
na saa unalia Aba tu na Mungu anakusikia. Amen, amen. Manake siri ya pili ni kutembea na roho wa Mungu. Amen. Kwa batoto ya Mungu akishaamini, akishabatizwa, Mungu anatuma sasa roho wake anafanya nakaa ndani ya moyo wako, anaanza kukuongoza. Amen, amen. Amen. Na unajua kwanza ndakuambia jambo moja yenye takusaidia sana. Kubatizwa, kuingia mwa hii maji, unaingia unazamisha matendo yako mabaya yote na kutoka upya pamoja na Kristo. Ile ni jambo ya kwanza. Sasa mkudumu katika wokovu ndio inashindaka ba mingi. Anaweza kutoka kubatizwa ama anaendelea tena muvyake. Sasa mimi naamini ya kwamba nyie deja mko batoto ya Mungu, mkishabatizwa mtembee sasa na roho.
Muishi katika hali ya Roho Mtakatifu abaongoze. Benye anapenda njo benye mtaanza kuwa anafanya. Hamtatembea tena na akili zenu, lakini Roho wa Mungu ambaye Yesu ametia ndani ya mioyo yenu atakuwa akibaongoza. Na pale atabaweka katika mazoezi ya imani. Mnaya mazoezi ya imani njo nini? Kama kuko maombi kukanisa hautakosa tena maombi na ushakabatizwa. Kama kuko mpango fulani kukanisa hautaikosaka tena. Kama kuko hatua fulani unaweza kuwa na vifanya na kujitoa mkazi ya Mungu. Amen, amen. Manake tulitaka kuzungumzia siri tatu za kuitwa watoto wa Mungu. Ya kwanza ni kuamini, ya pili kufanya nini? Ya pili mlikuwa mko nafuata hapa. Ya pili kubatizwa, ya tatu kutembea na Roho Mtakatifu, na ile ndio inatufanya tudumu katika wokovu. Mungu wetu awabariki. Amen. Amen.